Kila mwanaume mwenye hisia na moyo anahitaji mwanamke wa kuambatana naye katika kipindi chote cha maisha yake atakayemwita mkewe. Pamoja na kuwa upendo ni kama kichaka chenye kiza totoro ndani yake, tunaweza kusema mimi na wewe tunaishi, lakini hatujui mioyo yetu itawapenda akina nani. Pamoja na kuwa tunaishi katika ulimwengu wenye fumbo la upendo, kwa sababu hatujui mioyo yetu itaangukia kwa akina nani, lakini jambo unalotakiwa kulizingatia, kamwe usiingie katika mahusiano ya ndoa na mwanamke aliyewahi kutembea na watu wafuatao. Namba moja, kamwe usiingie katika mahusiano ya ndoa na mwanamke aliyewahi kutembea na rafiki yako wa karibu. Kama ukiingia katika mahusiano ya ndoa na mwanamke aliyewahi kutembea na rafiki yako wa karibu, ni wazi hautakuwa na amani na ndoa yako. Embu fikiria, haupo nyumbani, alafu baada ya kurudi unaambiwa rafiki yako alikuja kukutafuta hajakukuta, na ukivuta picha unagundua ni rafiki ambaye kabla ya wewe kufunga ndoa na mkeo aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke uliyemuoa na alishawahi kutembea naye. Bila shaka hautakuwa na amani katika moyo wako. Hivyo basi, kuna wakati unaweza ukajikuta umeanza kuwa na chuki na rafiki yako, ama wakati mwingine unaweza ukajikuta umeanza kuwa na hisia mbaya kwa mwanamke uliyekuwa naye katika mahusiano. Ni kwa sababu mwanamke ambaye umemwoa alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na alishatembea na rafiki yako wa karibu. Hivyo ili kuepuka haya yote, hakikisha mwanamke ambaye unamwoa hajawahi kutembea na rafiki yako wa karibu, kwa sababu itakuwa ni njia mojawapo ambayo itakufanya uwe na amani na mahusiano yako. Namba mbili, usiingie katika mahusiano ya ndoa na mwanamke aliyewahi kutembea na ndugu yako wa karibu. Kama utaingia katika mahusiano ya kimapenzi na mwanamke aliyewahi kutembea na ndugu yako wa karibu, itakuwa ni kama unaweka mpaka wa undugu baina yako na ndugu yako ambaye alishawahi kutembea na mwanamke ambaye wewe umemuoa, kwa sababu hatakuwa na amani ya kuja kukutembelea na wala wewe hautakuwa na amani na ndugu yako. Hata katika wakati ambao ndugu yako alitakiwa kuja nyumbani kwako, hautakuwa na amani kama wewe hautakuwepo nyumbani, kwa sababu utakuwa na hisia mbaya juu yao. Embu tumia sekunde kadhaa kutafakari. Vuta picha, mwanamke uliyemwoa alishawahi kutembea na baba yako mdogo ama kaka yako wa damu, alafu kaka yako amekuja nyumbani kwako kusalimia. Je, utamtizama kaka yako kwa macho gani? Na je, kaka yako atamtizama mwanamke uliyemwoa kwa macho gani? Na je, mkeo atamtizama kaka yako kwa macho gani? Bila shaka hakutakuwa na amani katika ndoa yenu. Na kama asubuhi ulitakiwa kwenda kazini, unaweza ukajikuta umeomba ruhusa kazini kusudi ubaki nyumbani, kwani unaweza ukawa na hisia mbaya juu yao. Hivyo basi, kamwe usiingie katika maisha ya ndoa na mwanamke ambaye alishawahi kutembea na ndugu yako wa karibu. Namba tatu, epuka kufunga ndoa na mwanamke ambaye alishawahi kuwa katika mahusiano ama alishawahi kutembea na bosi wako. Wakati mwingine unaweza ukajikuta unakumbana na changamoto mbalimbali katika eneo lako la kazi bila kujua sababu ni nini. Kumbe sababu ni mwanamke uliyemwoa. Mwanamke uliyemwoa aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na bosi wako. Hivyo basi kuna uwezekano bosi wako bado ana wivu juu yake. Atakuwa ni mtu ambaye anaweka visa mbalimbali juu yako, ikiwezekana anaweza hata kukuharibia kazi, ni kwa sababu mwanamke uliyefunga naye ndoa aliwahi kuwa mpenzi wake. Wakati mwingine bosi wako atakapobaini mwanamke uliyemwoa aliwahi kuwa mpenzi wake ama ni mwanamke ambaye alishawahi kutembea naye, ataanza kukuwekea vikwazo mbalimbali ili uwe bize katika kazi, na yeye atafute njia za kumrubuni mwanamke ambaye wewe umemuoa kusudi mahusiano yao ya zamani yarudi. Ingawa katika hili si kila mwanamke anaweza kukubali kurudisha mahusiano na Mwanaume wake wa zamani anapokuwa katika ndoa, lakini athari itaonekana kwa upande wako hata mwanamke uliyemwoa akiwa na msimamo. Njia nzuri ni kuacha kazi kwa bosi ambaye alishawahi kutembea na mwanamke ambaye wewe umemwoa na kutafuta kazi sehemu nyingine, kwani sababu hii haiwezi kuwa na mashiko ukilinganisha na sababu mbili ambazo ya kwanza ni mwanamke aliyetembea na ndugu yako na ya pili ni mwanamke aliyetembea na rafiki yako wa karibu. Mimi kwa leo naomba niishie hapa, nahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza. Nikutakie wakati mwema. Asante, bye.